Acha niongee. Asante sana kwa majina ni Dennis Wanjala. Kitu ya kwanza, nimeona kule Kirinyaga mama mmoja anaitwa Anne Waiguru. Huyu Anne Waiguru ni project ya Rais William Kipchirchir Ruto. Hii project iko na njama fiche ati ya kutengeneza chama ili kugawanyisha jamii ya Mount Kenya. Hiyo project sio hiyo mama peke yake wanatumia, wanatumia huyo Governor Mbarire ati pia yeye aungane na Anne Waiguru ati ili Wakikuyu wagawanyike. Mimi nataka kuambia Anne Waiguru, kwanza wewe ni mwizi hatari sana. Huyu mama ndiye aliiba pesa ya NYS akakuja akaoshwa na Raila Odinga. Sasa naona ameibia watu wa Kirinyaga, amewaibia akipelekea William Ruto. Anaiba pesa, hakuna barabara, anapelekea William Ruto. Saa hii anakuja kusema ati huyu Rigathi Gachagua ni mubaya, ati Rigathi anapiga wamama. Mimi nataka kuambia Anne Waiguru, Anne Waiguru Rigathi alisema hiyo maneno as individual, hakuongea maneno ya wamama wako Kirinyaga. Na mimi nataka kuambia wamama ati wakikosa wasiambiwe ati wanakuja kusema ati hao ni wamama wafai kukosolewa. Project ni project. Na mimi Rigathi Gachagua is the kingpin of Mount Kenya. Na huyo mama hiyo Kirinyaga atakimbia ile mbia hajaiona. Rigathi Gachagua sio Uhuru Kenyatta, mlikuwa mnachezea ati mnasimama mkimlecture. Rigathi Gachagua atasimama na watu wa Mount Kenya. Sasa William Ruto anaweza tumia wamama kugawanyisha kura ya Mount Kenya? Hii haitawezekana. Mimi nataka kuambia rais, wewe rais umekosa formula. Kama formula yako ni kutumia wamama ati wagawanyike, ati Mount Kenya igawanyike, mimi nataka kukuambia mama, we rais, anza kufikiria mara ingine. Huyu mama wa Mbarire ni mwizi, ameibia watu huko Mbarire, anakuja hapa alikuwanga analia machozi ya mamba ati anataka kukua impeached. Ulikuwa unataka kuwa impeached wapi? Ulitumwa na Rais William Ruto kufyonja pesa kule Mbarire, alafu hapo nakuja hapa unaanza kusema ati Rigathi Gachagua anasema wamama vibaya. Nimeona Anne Waiguru anapewa mama hapo pesa ati waandamane, eti Rigathi Gachagua alisema ati atadili na wamama. Sasa mimi nashindwa. Kuna mama mjinga mwenye anaweza sikiza mtu kama Anne Waiguru? Ule mwizi. Kwanza Anne Waiguru aliniambia ako na bwana. Anne Waiguru kutoka oane na huyo bwana yake sijui ni lawyer, hajaishika mimba. Kwani wewe utazaa lini? Na wewe Anne Waiguru, Rigathi Gachagua akisimama juu ya gorofa akojoe chini. Anne Waiguru, wewe unaweza kojoa hadi chini wewe?
Muulize anaweza kojoa kwa balcony.
Wewe Anne Waiguru, koma Rigathi Gachagua sio rika yako. Nimeona mama mwingine kule Siaya. Sijui huyo mama anaitwa nani? Sijui anaitwa Rosa Abuyu. Rosa Abuyu mwenyewe hana bwana. Rosa Abuyu, enda uoleke kwanza. Uko na miaka sijui 50 na una bwana, una mtoto, unakuja kusumbua hapa ati wewe pia unajilinganisha na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua sio rika yenyu. Huyu Rigathi alisafa wakati anatengeneza serikali. Nyi wenyewe hamjui kutengeneza serikali. Rigathi ametengeneza, mnadoea, alafu mnakuja hapa kuzoea Gachagua. Enda mzoeane huko. Kuna baba anaitwa Raila Odinga, zoea yeye huko, lakini usizoee Gachagua. Huyu Gachagua ndiye ataamua nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya 2027. Na Rigathi Gachagua ndio coaches. So nataka kuambia watu wa Mount Kenya, msisikize hao wamama. Mtu wa kumsikiza ni mmoja tu, anaitwa Rigathi Gachagua. Na huyu Rigathi amehakikisha kuwa Rais William Ruto ni one term.
Kama sio Rigathi Gachagua, huyu William Ruto angetusumbua zaidi. Sasa nimeona wanataka kufungua vyama zingine kule Mount Kenya ati ili kugawanyisha Wakikuyu, na rais anatumia hawa mama hawa mama hawana mabwana. Mbarire hana bwana, Anne Waiguru hana bwana. Sasa kwani wewe rais, si utafute kwa mwanamke mwenye ameoleka ako na bwana at least. Sasa watu wakina Farouk Kibet ndio wanatembelea akina Anne Waiguru, akina Mbarire. Bwana, tafuta wale wanawake wako na mabwana at least wanaweza chukua advice. Hawa ni malaya wa kisiasa. Anne Waiguru ni malaya wa kisiasa, Mbarire ni malaya wa kisiasa. Kuna mwingine anaitwa Wamuchomba, ule naye ndio malaya wa kisiasa hatari. Mara ako Kenya kwisha, mara ako Kenya mpya, mara sijui ati Kiambu si. Sasa mi nashindwa na huyu mama anaitwa Wamuchomba. Wewe Wamuchomba, sikia, naona atunasemanga sijui kama umeoleka na hii sura yako mzuri sana wewe Wamuchomba. Mimi acha nikwambie, nimeona umetembea sana na hao wanaume wenye unatembea nao hawajui kukupea mimba. Wewe kuja karibu na mimi nikutie mimba, ukae chini uache kumangamanga kwa chama kila saa kila saa kila saa. Huyu mama Wamuchomba anajilinganisha na Anne Waiguru. Imagine, huyu mama Wamuchomba anajilinganisha na Rigathi Gachagua. Kwani mimi nauliza Wamuchomba, wewe unaweza linganishwa na Rigathi Gachagua? Mara umetembea na akina Edwin Sifuna, Caleb Amisi wamekutema. Umetembea na akina Babu Owino wamekutema. Sasa nimeona saa hii ulikuwa na Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah kakakuexpose. Saa hii umeanza siasa ya ukumbavu kule Kiambu, ati Kiambu sio Mount Kenya. We mama Wamuchomba, mimi kama kijana mbegu yangu iko sawa, inaweza toa mimi kwanza. Mimi Wamuchomba, mimi ni mweusi, wewe ni mbrown. Tukipatana tunatoa kitu classic. Wacha kumangamanga na mimi niko hapa karibu na wewe, na unanijua, si ati unijui mimi. Na uache hii siasa ya upuzi. Heshimu Rigathi Gachagua. Mimi nakwambia heshimu Rigathi Gachagua, mama Wamuchomba. Tulikuwa tunakuheshimu sana, lakini wewe ni project ya Rais William Kipchirchir Ruto. Huyu Wamuchomba wakiwa na Anne Waiguru na Mbarire, hawa mama wanatumiwa na rais, na mtajua kwa umbwa ni nje. Hatutakubali nyinyi kukuja kuanza kuleta confusion kwa timu ya one term. Na Rigathi Gachagua ndiye ataamua. So ukikuja kupiga siasa ya Rigathi Gachagua kule Mount Kenya, ujipange mzuri, ama mama utakimbia. Mimi nakwambia tu ukweli for free. Kama unaamua siasa, enda kwa Ruto ama usimame na Riggy G. Kama utaki, potelea mbali. Asanteni sana. Wacheni sana. Mimi kama Dennis Wanjala nataka kuambia jamii yangu ya Magharibi, sisi kama jamii, kila jamii saa hii imejipanga. Wakamba, Kalonzo Musyoka aliita Wakamba wote wakaingia pale Uhuru Park. Juzi tumeona Rais William Ruto ameita mdogo wake Gideon Moi, ameambia Gideon Moi mtu asinipinge kule Rift Valley. Saa hii Rigathi Gachagua ameweka Mount Kenya solid. Sisi kama jamii ya Western Region, mtu ambaye atatuletea matunda ni mmoja anaitwa George Natembeya. Na huyu mwanaume wamemuweka pingu, wakamweka ndani sababu ya kupigania maswala ya Waluhya. Hivi juzi walikuwa wanataka kumuimpeach sababu ya kusimama na ukweli ya jamii yetu. Na jamii yetu, wacha niwaambie, watu wengi hawatakangi sisi tuungane, sababu tukiungana we can produce president in this country. But kuna watu wakiona Waluhya wanataka kuungana, wanaanza kuleta vitina, wanaweka polisi atuwashike George Natembeya. Watu wetu saa hii sisi tunataka pia sisi 2027 hatutaki kuzindikisha jamii zingine zikipelekewa barabara, zinapelekewa meli, inapelekewa uwanja ya ndege.
Sisi tunatupiwa fuliza, ati sisi tunatupiwa mahindi, ati kutu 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 kutu, tunaenda tunachinjwa, sisi tunachinjwa. Sasa saa hii Musalia Mudavadi akadanganywa akatupiwa mahindi kama kuku kutu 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 kutu, Musalia Mudavadi akachinjwa. Moses Masika Wetangula akatupiwa mahindi kutu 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 akachinjwa. Saa hii mtu ambaye amesimama mwenye anaweza kutuokoa kama jamii ya magharibi ni huyu mwanaume wa Trans Nzoia, Yesu ambaye mwana wa Mungu aliteua na Yesu Kristo akaweka malaika wakamzunguka. Walikuwa wanataka kumuua, lakini Mungu akamsaidia, bado ako hai, anaitwa George Natembeya. Jamii yangu kutoka Busia, Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Kakamega, lazima tukuwe na sauti moja, na hii sauti watu watatuheshimu. Wewe unasikiaje George Natembeya akiwa hapo kwa meza, alafu amepewa ile mkate kubwa bofulo? Hata hii ya urais ndio tunatafuta sana, tunatafuta hii ya urais. Raundi hata Kalonzo hatupangi, Matiang'i hatupangi, Rigathigachagua hatupangi. Tunajipanga kama jamii. Wakati Rigathi analeta Wakikuyu kwa meza, Kalonzo alete Wakamba kwa meza, George Natembeya ataleta Waluhya hapo kwa meza 48 million. Hatutakubali tena 2027 watu wetu ati tuambiwe vile Musalia Mudavadi alikuwa anaambiwa ati Musalia wamenunua Musalia ati wakaongeza Wetangula. Hapana. Saa hii sisi tunataka kitu yetu. Hatunataka kiti ya urais ikuje Western Region, na Natembeya atakuwa rais kama kura yetu tutaweka pamoja. Mimi ninaomba jamii yetu, mkiona Natembeya ametembea pande hiyo, mumwelcome, sababu yeye tu ndiye atatutoa aibu ambaye watu wameendelea kutupaka wakisema Waluhya waezi ungana. Na mtu mwenye amekuwa akifanya hii maneno Waluhya wasiungane, watu wetu, mimi siwadanganyi, ni mtu mmoja. Ule mzee anasemanga ati tumeweka ngazi, sasa tunavuka. Akishavuka anaacha Waluhya, anasahau, anachukuanga maendeleo anapeleka kwingine, Waluhya hawajulikani. So huyo mtu, watoto wetu wa Kakamega na Busia na Vihiga, sababu huko ndio huyo mzee anaangalianga akisema, mzaza mimi ni mjukuu wa Nabongo Mumia, alafu Waluhya wanachanganyikiwa kabisa, wanapea kura. Raundi hii watu wetu akikuja ukaseme ni Nabongo Mumia, atuonyeshe yeye damu yake iko wapi. Yeye sio mmoja wetu, yeye anatoka kule Nyanza. Mtu ambaye ni mtoto wetu ni George Natembeya, na huyo ndiye atatupea direction ya 2027. So nikiona watu wanamangamanga kule Western akisema hao na watoto wanabongo Mumia, hao watu tutadili nao kivilivyo. Hatutakubali jamii yetu kunyanyaswa tena 2027. So nawaomba jamii yangu, tukiendelea mbele, tuko na mpango wa on Friday tutaingia Busia. Na mimi naomba watu wa Busia, huyo mwanaume mkimuona atakuwa ameleta taarifa mzuri ya matunda na asali. Busia tena haitaikuwa nyuma ya maendeleo. Asanteni sana.